Yesu ni Mwokozi, ananipenda, alikufa msalabani kwa ajili yangu.
Ukawa unasali, unaenda kanisani, lakini ndani Mungu asiwepo. Bwana asifiwe. Asipokuwepo Mungu ndani, maana yake wewe ni mtupu. Sio sawa? Yesu asifiwe. Giza maana yake hali ya kutofahamu likupasalo kufanya. Asipokuwepo Roho Mtakatifu, huwezi kufahamu likupasalo kufanya. Ndio maana tunasema Roho Mtakatifu, sawa, kusudi na Mkristo. Kwa angalia, tunasema mwanzoni kabisa tunakuja kumpata mtu anaitwa Roho Mtakatifu, akaatamia. Biblia ya Kiswahili inasema roho ya Mungu ikatulia. Kiingereza inasema and the spirit of the Lord was hovering over the face of the waters. Alikuwa anaatamia juu ya uso wa maji, Roho Mtakatifu. Wakati anaatamia, Biblia inasema Mungu akasema. Angalia dhana halisi wakati wa uumbaji, vile ambavyo tunamfahamu Mungu Baba. Baba ni Mungu, Neno ni Mungu, sawa? Roho Mtakatifu ni Mungu. Biblia inasema kwa neno vitu vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika kitu. Lakini pamoja na hivyo bado Mungu anaangalia, anasema hivi, siwezi kusema chochote kama Roho Mtakatifu hajatamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake ilikuwa inafanyika hivyo wakati wa uumbaji. Baba ndiye aliyekuwa mtoa wazo. Ni sawa? Umeona hapa tulipo hapa, kuna mtu alileta idea hapa pawe madhabahu. Sawa? Wengine watakuwa wanakaa huku, wengine watakuwa wanakaa huku, wengine wanakaa huku. Aliyeleta ile idea yamkini sio aliyekuja kujenga hii madhabahu. Sawa? Yeye alileta wazo, hiki kiwe hapa, hiki kiwe hapa, hiki kiwe hapa. Akaja mwingine kukiweka pale. Sawa? Wakati huyo anaweka, alikuja mwingine alikuwa anahakikisha kinakuwa pale pale ambapo mtoa wazo alitoa kile. Kwa hiyo Baba ndiye mtoa wazo. Ukisikia initiator, muasisi wa kila kitu anaitwa Baba. Bwana asifiwe. Aliyekuwa anasema pawe na macho mawili alikuwa Baba. Pawe na pua moja ile iwe na matundu mawili alikuwa nani? Baba. Huu mkono uwe na vidole vitano alikuwa nani? Baba. Lakini alikuwa akisema vile, anayefanya ni neno. Bwana asifiwe. Lakini angalia hilo zoezi lilikuwa lifanyike mpaka Baba anasubiri kwanza Roho Mtakatifu aatamie. Vitu vingi tunavifanya havina matokeo kwa sababu Roho Mtakatifu hajaatamia bado. Tunakesha, tunafunga, tunaomba, tunasoma neno, tunamtafuta Mungu. Watu wanasoma Biblia na ukikutana naye nakwambia nimesoma mara 50, lakini hapana matokeo ya kusoma mara 50. Umewahi kwenda kumshuhudia mtu, wewe unahangaika kutafuta mstari. Tafuta ule mstari unasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Jamaa anakuambia hiyo ni Yohana 3:16. Unaenda unakuta vile vile. Ah, sawa sawa sawa. Ndio hapo nitaka nikwambie hapo. Yohana 3:16. Kuna wengine wanasema vitu vyote vilifanyika kwa huyo. Hapo ni Yohana 1:1. Unaenda unakuta vile vile. Sawa? Unarudi unasema usizini, usiibe. Hiyo ni Kutoka 20. Yule ambaye ameshika maandiko kwenye akili zake, ukitazama maisha anayoishi unaweza ukashangaa. Sawa? Yule ambaye hajashika maandiko ana namna anaishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Yule ambaye ameshika Haishi sasa na mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kuna mmoja Roho Mtakatifu anahatamia pindi anaposikia neno, Roho Mtakatifu anahatamia. Pindi anapoenda kwenye mkesha, Roho Mtakatifu anahatamia. Pindi anaposema nina maombi ya kufunga na kusali masaa 12, Roho Mtakatifu anahatamia. Ili ile desire iliyo ndani ije kutokea kwenye uhalisia, lazima Roho Mtakatifu ahatamie. Kwa hiyo Baba akaona asipotokea Roho Mtakatifu maana yake ni nini? Nikisema iwe nuru, nuru haitakuwa. Unaweza ukakiri uzima mpaka unakufa mgonjwa. Na tunasema marehemu alikuwa anakiri uzima, naona alikuwa anakiri uzima wa kiroho. Si tutasema hivyo? Lakini tukiweza kumwamsha kutoka kwenye jeneza atasema nilikuwa nakiri uzima wa kimwili, sio wa kiroho. Si ni kweli? Huyu ananisikiliza anaweza akakiri, nitasoma, nitafaulu, nitapata kazi nzuri, nitakuwa na maisha bora, lakini mpaka siku anakufa hajasoma, hajapata kazi nzuri, hana maisha bora. Na alikuwa kanisani, sio kama ni mpagani, alikuwa kanisani. Kusema nimeokoka, kusema nipo kanisani, haitoi tafsiri ya kwamba Roho Mtakatifu anahatamia maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna ufahamu ambao ukiupata Roho Mtakatifu anaweza akaja akahatamia maisha yako. Na changamoto kubwa tulio nayo ni understanding. Bwana asifiwe. Tatizo kubwa ambalo tunalo ni ufahamu. Tuna namna fulani tunafahamu vitu tofauti na vile ambavyo vinapaswa kufahamika. Si sawa watu wa Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Unakutana na mtu amelelewa Sunday school. Unajua Sunday school? Toka azaliwe, yani amezaliwa Sunday. Kakiwa katoto kanaimba Yesu apenda watoto, Yesu apenda watoto, kanakuwa kakubwa, sawa? Kanakariri maandiko, kanakariri maandiko. Akawa mtu mzima, akapata kipaimara, akafanya nini? Akafanya nini? Akabatizwa, ikawaje ikawaje. Leo ukianza kumwambia Yesu anakupenda, anakushangaa. Sasa Yesu, mimi toka nipate ufahamu najua Yesu ananipenda. Una jambo jipya unataka kunipa? Jamani, mnamkumbuka yule bwana mdogo yule Farisayo, mnamkumbuka? Aliyemwendea Yesu akasema hivi, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Mnamkumbuka yule? Yesu akasema hivi, si unazijua amri? Akasema, nazijua. Hizo nenda kashika. Hizo mimi nimeshika toka Sunday school. Sawa? Bado nini kinapungua? Yaani yule jamaa anamuuliza Yesu, nini kinapungua? Yesu akasema huyu jamaa huyu hajashika. Sawa? Sasa ngoja nimchanganye. Unajua Yesu aliamua kumchanganya yule jamaa. Ngoja nimchanganye. Nenda kauze vyote ulivyo navyo afu nifuate. Sasa kwani kauze vyote yani? Afu nitaishije? Sawa? Alichukua, Yesu anakitaka, alikuwa anataka yule jamaa aende na Yesu. Kuna vile ambavyo unaweza ukashika vitu usimshike Yesu. Unaweza ukashika taratibu na kanuni za dini yenu usimshike Yesu. Kwa kila tukitaja wewe unasema mimi nimebatizwa, mimi nitoka Sunday school, mimi katoto kadogo, nimelelewa kanisani, nimezaliwa kanisani, nimekulia kanisani. Unahisi unajua kila kitu, kumbe hujui chochote. Unaona shida tulionayo? Halafu kutojua sio shida. Shida ni kutojua halafu unajua kama unajua. Hilo ndio tatizo. Yaani wewe kama haujui, hilo sio tatizo. Si ni kweli watu wa Mungu? Yaani mimi sijui kama kuna chuo kinaitwa UDSM Muchas Mbeya huko, mimi sijui. Sawa? Kwa hiyo kiuhalisia Biblia inasema mimi ni mjinga katika hilo eneo. Lakini kama sijui, alafu najua kama najua, mimi ni mpumbavu. Ndio Paulo anatufundisha. Maana yake na pretend. Kwa sehemu kubwa ya sisi hatujapata ile platform ya kumjua Mungu tunayemwabudu.
Ila tumepata nafasi ya kuzaliwa kwenye makanisa yetu, kwenye madhehebu yetu, na tuna namna tunaenda nazo kwa sababu tulivyolelewa na tulivyokuzwa, hatujapata nafasi ya kujifunza kwa Yesu. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa shida ni kwamba unapokulia kwenye mitaa ya kidaktari kidaktari, yani uko rufaa, unaingia OD, unatoka hii, unaingia unatoka hii, lakini kimsingi wewe sio daktari. Yani mara fulani unakuwa convinced kama na wewe ni daktari, alafu ukivaa na zile nguo nyeupe unahisi ni daktari, unaweka na vile vidude masikioni, unatembea kana kwamba ni daktari, lakini wewe sio daktari. Yani kinachokuathiri ni mazingira. Kwa hiyo kuna watu hawamjui Yesu, ila kwa sababu wanatembea na wanaomjua Yesu wanakuwa convinced kama na wanamjua Yesu. Kwa ukitaka kumleta huyu mtu kwa Yesu, yani kwanza unavyomwambia Yesu anakupenda anakushangaa. Yani umekosa wa kuambia Yesu anakupenda, umeona uje na kwangu. Mimi namjua Yesu wewe. Sawa? Wewe umemjuaje Yesu? Mimi toka mtoto mchanga. Yaani sisi ni wale ambao unajua babangu ni askofu, mama yangu ni mama askofu. Kwa hiyo mimba iliposhikwa nilibebwa mimi na mama askofu. Sawa? Hii mimba ilitungishwa na baba askofu. Ukimuuliza uliokoka lini? Anasema niliokoka toka mtoto mchanga. Nyinyi hamjawahi kuwashuhudia watu, unaambia umeokoka lini, anakuambia toka mdogo. Hamjakutana nao? Na confident kabisa anakuambia toka mtoto mdogo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu asipofahamika kwa watu wa Mungu, hapana matokeo kwa watu wa Mungu. Na tunaweza tukaspendi sekunde chache kumeditate. Sawa? Tunaweza tukatumia tu muda mfupi, wewe tu binafsi ukafikiri, je, huu ndio Kristo halisi tunaopaswa kuwa nao? Kwa sababu pale tuna kipengele kinaitwa Mkristo. Sawa? Je, huu ndio Kristo halisi au kuna kitu kingine? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Je, mimi ni halisi? Hiyo sasa ni wewe unajiuliza, je, mimi ni halisi au mimi ni fake? Si unajua kuna original na fake. Tunaanza kutathmini. Je, hiki kitu nilichokibeba ni chenyewe au sio chenyewe? Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukapata nafasi ya kutulia. Yaani vile unavyoomba ndivyo unavyopaswa kuwa unaomba. Ukisema tuombe dakika 20. Kwanza akiomba dakika 20 tunasema asante Yesu. Amejitahidi ameomba dakika 20. Wengi leo tukisema tuombe, mmeona? Baba, kwa jina la Yesu napiga, naharibu, nabomoa, nasambaratisha kwa jina la Yesu. Napiga, naharibu, nasambaratisha kwa jina la Yesu. Yaani unasema tukija kwenye mikesha kama hii, mtu wa Mungu, umeona hii speaker hapa ilipo? Anakuja analala hapa usingizi. Jamaa anapiga kinanda, mpiga drums anapiga linavyodunda ile speaker, lakini mtu anasinzia hapa hapa. Sawa? Hapo hapo jamaa anasinzia na anakoroma kabisa. Tukisema njoo tusifu, nyinyi hamjawaona vizuri. Huwa mhudhurii mikesha nyinyi. Tukisema tusifu, jamaa alikuwa amelala, hauwezi kujua amezindukia wapi. Mungu ni mwema. Huyu jamaa si ndio alikuwa amelala kwenye speaker ya bass baba? Wakati wa kusifu halali. Sawa? Kuna vitu ambavyo visipofahamika vizuri vinapokelewa kwa jinsi ya kawaida. Ukristo pia haujafahamika vizuri. Bwana asifiwe. Yaani kusema Ukristo haujaeleweka vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu kusudi Mkristo ndio theme ya mkesha usiku wa leo. Roho Mtakatifu kusudi Mkristo.
Wakati Yesu Kristo anatembea na wanafunzi wake, Yesu hakuwahi kuambia ninyi ni Wakristo. Sasa mnakumbuka? Bwana asifiwe. Luka, Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Hakuna mahali ambapo anaonekana Mkristo pale. Sawa? Wanaonekana wafuasi wa nani? Wa Yesu. Disciples. Sawa? Wanafunzi. Kilichokuja kutokea baadaye kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inatutazamisha kwamba wale wanafunzi wa Yesu walipomwendea Yesu, Yesu alipoondoka, wale jamaa wakaanza kufanya kama nani? Kama Yesu. Walipokuwa wanafanya kama Yesu, ndio likaja jina la matani, wakawa wanataniwa. Unasema hawa ni Makristo hawa. Jina la nini? La utani. Biblia ndio inatufundisha waliitwa Wakristo kwanza Antiokia. Antiokia ni kanisa ambalo halikuwa Yerusalemu, nje ya Yerusalemu. Wale watu wa mataifa walipookoka, alafu watu walipowafuatilia wakaona wanavyozungumza, wanavyosema, wanavyofanya ni kama Yesu alivyokuwa anafanya. Sawa? Walikuja ku experience kwamba Yesu akikutana na mtu amekufa anamfufua, na Petro akikutana na mtu amekufa anamfufua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Walikuja kubaini ya kwamba Yesu Kristo akikutana na wagonjwa anaponya. Wakakutana na shemasi anaitwa Stefano, akikutana na wagonjwa anawaponya. Sawa? Watu walipofananisha maisha, walipokuwa wanaangalia wakasema hawa jamaa maisha yao yanafanana na ya Yesu. Alikuwa anaitwa Yesu Kristo. Sawa? Walipoangalia maisha yao, vile walivyokuwa wanaenenda, vile walivyokuwa wanatenda, wakapata jina, wakaambiwa sasa ninyi ni Wakristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukisema Mkristo ni nani? Who is a Christian? The one who act like Christ. Sio yule aliyejiunganisha na dhehebu la Wapentekoste, sio yule ambaye yuko Moravian, sio ambaye yuko Anglican, yule ambaye anaishi kama Kristo alivyoishi. Kwa kama tunataka kumpata Mkristo halisi, lazima twende tukayasome maisha ya Kristo yalikuwaje. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa ninachofundisha hapa? Kama tunataka kupata Mkristo alafu akiwa anatembea anasema mimi ni Mkristo, na watu akimwona anasema huyu hapa ni Mkristo, lazima aende aidownload picha ya Yesu, ayaangalie maisha ya Yesu Kristo akiwa duniani alivyoishi, alafu na yeye yuko duniani leo aishi kama Kristo alivyoishi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimewafundisha watu wa Mungu nikawaambia hivi, siku moja Yesu alikuwa anatembea duniani, akafundisha, akasema hivi, mimi kazi ninazofanya ni zile baba yangu anazofanya. Farisayo akasema, kwani wewe ni nani? Akasema mimi ni mwana wa Mungu. Biblia inasema wakachukua mawe wataka kumpiga Yesu. Yesu akasema, nimefufua wafu, nimeponya wagonjwa. Ni kazi gani mbaya nimefanya mnataka kunipiga na mawe? Akasema we mwenyewe mtoto wa Yusufu unajifanya kuwa sawa na nani? Na Mungu, unakufuru. Sisi Waswahili tukisema mwana wa Mungu ndio tuna dhana isiyo sawa sawa sisi. Lakini Waebrania ukisema mwana ni yule anayefanana na. Yaani ukisema mimi ni mwana wa Mungu, maana yake unafanana na Mungu wewe. Bwana asifiwe. Kama sisi ni Wakristo, maana yake tunafanana na Kristo. Tabia zetu zinafanania Kristo. Maisha yetu tunayoishi tunamfanania Kristo. Nakwambia ili tufike mahali fulani tuanze kutafuta, je, wewe ni Mkristo?
Usipojifunza vizuri, tunavaa tu jezi ya Ukristo. Kwa nini wewe ni Mkristo? Mimi ninasali Anglican. Kwa nini ni Mkristo? Mimi ninasali Assemblies. Kwa nini wewe ni Mkristo? Mimi nasali The Holiness and Holy Spirit Church. Kwa nini wewe ni Mkristo? Mimi ninasali sehemu fulani. Unafanania Kristo wewe? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe watu. Amen. Nafasi ambayo tunaanza kukaa na kutafiti na kutathmini. Tunasema Mkristo, Roho Mtakatifu. Kusudi Mkristo. Na mimi huwa nafundisha watu wa Mungu, nawaambia hivi. Unaona hawa jamaa wanaonisikiliza sasa hivi hapa? Si unaona? Yaani hawa ndio wamama wachungaji, sawa? Hawa ndio wachungaji kesho, sawa? Tunasoma udaktari wewe. Kuna watu huwa nawafundisha, nawaambia hii ni channel tu. Kuna wakati fulani Mungu asingeweza kukutanisha wewe na mimi leo usiku, leo tungekutania wapi? Imagine sasa hivi ungekuwa kwenu Morogoro, ningekuwa nafundisha wapi sasa hivi? Jaribu tu kuimagine simply tu kama hivyo. Sawa? Sasa hivi ungekuwa Kigoma sasa hivi. Ungekuwa umekaa hivi unanisikilizaje yani upo Kigoma sasa hivi hapa. Ungekuwa unanisikilizaje yani kwa mfano? Mwingine angekuwa amelala sasa hivi, sio? Mwingine alikuwa na shughuli. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi, siku moja uwe baba askofu akasema nenda kasome Muchas.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Utakuwa mama askofu, nenda kasome wapi? Muchas. Sio nenda kasome chuo cha Biblia. Alijua chuo cha Biblia hautakutana na kinachokufundisha.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa kama wewe ndio haujui Ukristo ni nini, kesho unakuwa baba askofu, unazidi kuharibu dhana halisi ya Ukristo. Tumeelewa? Kwa sababu wanaoharibu na wanaotengeneza ni sisi wenyewe. Kwa hiyo nadhani kuna shetani huko anatoka kuja kuvuruga huko. Ni sisi tu hatuelewi litupasalo kufanya. Kwa hiyo akisimama anasimamia msingi. Sisi dini yetu, sisi fellowship yetu, sisi kanisa letu. Ninyi ni wakina nani? Sisi ni Wakristo. Mbona kama mnafanania kanisa lenu? Jamani, haya masingizio mtaacha lini? Kwa sababu kuna masingizio hapa. Yaani unamsingizia Mungu. We Mungu, mimi nafanana na wewe. Mungu anasema hamna, wewe unafanana na kanisa lenu wewe. Sawa? Alafu na wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe unajua kabisa ulichoshika sio cha Kristo. Wewe unajua. Yaani ambayo unabidii kuyatimiza sio ya kimungu, unabidii kutimiza taratibu na kanuni za dini yenu. Kwa kila kukicha asubuhi. Yaani watu wa Mungu, ngoja niwaambie. Let's be real, sawa? Kwa sababu ameombewa sala ya toba. Sawa? Akabatizwa maji mengi, sawa? Anaabudu mara fulani. Tayari anakuuliza nini kimebaki? Kama kipo lete nifanye. Nini kimebaki? Kwa mujibu wa kanisa letu sisi tayari tunamngoja Yesu aje kututoa. Kwa sehemu kubwa ya watu wanaenda kusali, wanamsubiri Yesu aje kuwatoa. Sehemu kubwa ya watu, kwa sababu dini zetu zimefanikiwa kutuambia tumemaliza kila kitu. Wewe sikiliza bwana, yule mtoto anapobatizwa, sawa? Unakumbuka? Akapata ufahamu, akapata kipaimara. Unakumbuka? Nini kingine wakinafuata? Nini kinafuata? Komunio. Akipata komunio, nini kingine kinafuata? Ndoa takatifu. Akipata nini kinafuata? Nataka mnisaidie tumalize vyote ili tuone ni nini kingine anaendelea kutafuta. Anatafuta nini? Shauku ya inaishia kwenye ndoa. Kwa hiyo huyu mtoto amebatizwa, akapata kipaimara, akapata komunio, akapata ndoa takatifu. Unafikiri nini kingine anatafuta kanisani?
Kila wakati anapokuja, unadhani ni nini cha ziada? We leo ukitaka kumsaidia, unamsaidia afanye nini? Anamsubiri Mungu afe aende mbinguni, huyu ndio kilichobaki, sio? Wakati yuko bize kusubiri aende, Yesu Kristo yuko bize, anataka huyu jamaa amfananie Yesu akiwa hapa duniani. Umeona sasa jaribu linavyokuja? Yaani mbingu zikitazama zinataka mtu fulani anaitwa Elisha afanane na Yesu akiwa hapa. Anasoma udaktari. Yaani hatufananii Yesu kwa sababu sisi ni wachungaji, no. Hatufananii Yesu kwa sababu sisi ni mitume na manabii. Tunafanania Yesu kwa sababu sisi ni watoto wa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tukishaanza kumfanania Yesu, dhana halisi ya dini zetu inapotea. Yaani unasali dhehebu X na sali dhehebu Y, lakini sisi wote tunafanana na Yesu. Na kila tukijaribu kubaguana, tunabaguana kwa kufanania nani? Yesu. Hatubaguani kufanania madhehebu yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo, watu wa Mungu, ni nani? Huyu Mkristo ni demonstrator, mdhihirishaji. Hebu nisaidie kusoma Wakorintho wa pili 5:20. Wakorintho wa pili 5:20. Mkristo ni nani?
Wakorintho wa pili 5:20 nayo anasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
5:20. Ndio. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Nani ana Biblia ya Kiingereza? Ambaye ana Biblia ya Kiingereza anisaidie kusoma. Kiingereza. Kiswahili anasema basi tu wajumbe. Kwa Kiingereza anasemaje?
Wakorintho wa pili 5:20 KJV
5:20. Ndio.
na anasema, now then we are ambassador for Christ, as though God did beseech you by us.
Amen. Ndio.
We pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God.
Nilikuwa nataka kile kipengele, but now we are ambassadors. Sawa? Hicho ndo nilikuwa nakitaka, kile tu kimoja. Huko anasema basi tu wajumbe. Anazungumza na nani? Angalia, Paulo alikuwa anaongea na watu gani? Sawa? Alikuwa anaongea na watu waliomwamini nani? Yesu. Alikuwa anazungumza na watu waliokoka. Anawaambia hivi, sasa sisi tuliokoka ni mabalozi wa Yesu. Now we are ambassadors. Now who is an ambassador? Balozi ni nani? Yesu asifiwe. Balozi ni nani? Mwakilishi wa nchi yake katika nchi ya mbali. Sawa watu wa Mungu, eh? Ukiteuliwa kuwa balozi wa Tanzania Marekani, maana yake unaiwakilisha Tanzania wapi? Marekani. Sio necessary kwamba mtu aje Tanzania akikutana na ubalozi wa Tanzania Marekani, maana yake amejua kila kitu kilicho wapi? Tanzania. Zina tafsiri yake? Yaani tukiwa na ofisi zetu Marekani, watu wanajua pana mlima unaitwa Kilimanjaro Tanzania. Ni sawa? Pana mbuga inaitwa Serengeti Tanzania. Sawa? Pana bandari inaitwa bandari ya Dar es Salaam Tanzania. Hauhitaji kufunga safari uje Tanzania ili ujue kuna mlima unaitwa hivi. Ukienda kwa balozi wetu kule, anatosha, mwakilishi wa nchi yetu katika nchi ya mbali. Anaposema now we are ambassadors, maana yake atoki rais wa Tanzania anamteua balozi wa Tanzania Marekani, anateua Marekani mmoja kwa balozi wa Tanzania nchini Marekani. Wewe inatokea anateuliwa Mtanzania, anatoka Tanzania anaenda kuishi wapi? Marekani. Si sawa watu wa Mungu? Nenda kaiwakilishe nchi yetu wapi? Marekani. Wakikuona wewe, wanatuona sisi. Wewe ndio taswira yetu. Kwa hiyo angalia lugha rahisi iko hivi. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua. Sawa? Kabla hujazaliwa mimi nikakutakasa. Tazama, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Yeremia 1 kuanzia mstari wa 4. Neno la Bwana likanijia kusema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kama ndivyo wanafundisha, nasema Mungu alimjuaje Yeremia? Kabla Yeremia hajaja kwenye tumbo la mama aliishi kwenye moyo wa Mungu. Auzaliwe. Sikiliza watu wa Mungu, ninyi mnajua biolojia, ninyi ni madaktari, mnajua baba na mama wakikutana hawatengenezi roho ya mtoto, wanatengeneza jinsia ya mtoto. Si ndio mbegu za X na Y, mnajua? Si ni kweli? Hawatengenezi roho. Baba na mama wakikutana wanatengeneza mwili, Mungu anawekeza roho kwenye mwili.